Ni kutoka Benjamin Mkapa Stadium, mchezo wa kimataifa kufuzu AFCON 2025 nchini Morocco kati ya Tanzania dhidi ya Kongo. Ni mchezo ambao unakwenda kupigwa kama kisasi kwa sababu mchezo uliopita timu ya taifa Tanzania ilipoteza kwa bao 1-0, bao la kujifunga la Clement Mzize. Na hii unayoiona hapa ni foleni ya mashabiki ambao ni wa Kongo wakiwa kwenye mabasi yao kama unavyoona, wakisubiri kuingia uwanjani hapa kwenda kushuhudia mtanange huu na kuipa hamasa timu yao. Jambo kubwa la kushangaza ni namna ambavyo mashabiki wa Kongo walivyoitika. Utafikiri wapo nyumbani kwao nchini Kongo, lakini hapa ni Tanzania na hapa ni Benjamin Mkapa Stadium. Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Huu msururu unaoona ni basi za mashabiki wa Kongo ambao wamezikodi kuja kuipa hamasa timu yao, lakini Watanzania hawapo nyuma, nao wameitika kwa wingi kuja kuhakikisha wanaipa hamasa timu yao. Kumbuka mzunguko, viingilio ni bure, hakuna kiingilio chochote, na hiki ndicho ambacho kimepelekea pia mashabiki wa Tanzania kuitika kwa wingi, kukiwa na wanafunzi wa kutosha ambao pia wameruhusiwa mapema, muda ukiwa umetimia kwenda kutazama mechi ya taifa lao kwa maana ya Tanzania, kuhakikisha kwamba timu ya taifa inapata ushindi na kuweza kufuzu AFCON 2025. Tanzania imebakiza michezo mitatu ambao ni Kongo, Guinea pamoja na Ethiopia. Lakini jambo la kwanza na la msingi na muhimu zaidi ni katika mchezo wa leo ambao wanatakiwa kuhakikisha kwamba alama tatu zinapatikana ili zifike alama 7, kwa sababu mpinzani ambaye yupo nyuma ambaye ni Guinea tayari ana alama 3. Endapo ataweza kumpiga Ethiopia, basi anaweza kafikisha jumla ya alama 6, huku Tanzania kama itapoteza au kutoa sare inaweza kushuka hadi nafasi ya 3 ikiwa na alama 5 endapo itatoa sare, lakini kama itapoteza itasalia na alama 4. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kweli kweli, na ndio maana ukatiwa hamasa na wasemaji wa vilabu vitatu Azam, Simba Sports Club pamoja na Young Africans Sports Club wakishirikiana na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la soka la Tanzania. Basi nisikuchose sana, lakini tukutane majira ya saa 10 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mtanange huu, na baada ya hapo tukutane baada ya dakika 90 tuone ni Tanzania au Kongo ndio watakuwa wamevuna alama 3 muhimu za mchezo huu.